Ungeuweka kwenye kikombe juu na chini ukatia maji, sisimizi asingefika. Sasa ukishakumwona kaingia, kuna msururu ukaanza kuwatwangwa tangwa wote wale, basi ujue unamkera Mwenyezi Mungu. Mtume anamwambia Sayyidina Ali, ya Ali, irhamu alhayawan fa inni arhamu dhubab alladhi waqa'a fil ma, wahurumie wanyama, mimi hata nzi anoingia kwenye maji anatapatapa humtoa aendelee na maisha. Kwa hiyo vijana wale wanaowapiga wakipita mbwa, paka na wengineo, viumbe hawa ni wa Mwenyezi Mungu, tunafanya makosa, hilo hakulifanya Mtume. Kuna baghie, mtu alokuwa asi, mzinifu mkubwa, alipata pepo kwa sababu ya kumhurumia mbwa. Yeye alikunywa maji katika kisima chenyewe kiloenda chini. Mbwa alipofika pale akawa na kiu kali, kashindwa kufanya kama alivyofanya yeye binadamu. Alimhurumia, akateremka tena, akajaza maji kwenye hofu, akamletea mbwa anywe. Shukurani za mbwa kwa kunywa maji yale, Mwenyezi Mungu amemsamehe yule baghi kumuingiza peponi kwa sababu ya mbwa. Kuna mtu amemfunga paka mwanamke huyo, hampi chakula wala hampi ruksa kutoka mpaka akafa. Amebashiriwa motoni kwa sababu ya kumdhikisha na akamhilikisha huyo mbwa. Sheikh Uwesu rahmatullah alayhi, inasemekana katika daraja alizozipata, kamkuta paka katika baridi kali sana, akamchukua anatetemeka, akamtia katika koti lake. Alipofika nyumbani akamkokea moto, akamtengeneza manyoya yake mpaka akapata ujoto. Siku ya pili kamwachilia huru mzima, daraja yake ya wali imeingia kwa sababu ya paka. Sheikh Muhammad Nassor, tulikuwa zawiani Shauri Moyo, basi alisikia tu miau miau miau, akamuuliza Khalfa Juma, nani huyo? Akaambiwa paka. Hebu kamtizame. Kwenda akamkuta paka wadogo wadogo wametorokwa na mama yao. Shekhe akatoa pesa pakanunuliwe maziwa ili wapewe wale paka kama ni sehemu ya huruma. Tulikuwa tukifuatana Sheikh Muhammad Nassor katika kuondolea maudhi Waislamu na huruma kwa hurumia. Njia ile ya Michenzani Bwawani, tukalikuta buku kubwa limeshakufa. Shekhe ananiuliza, Muhiddin, tunamfanya nini huyu buku? Nikamuuliza shekhe, ashakufa huyo, sasa tumfanye nini? Akanambia asili yake kila atakayopita hapa atakuwa anafanya Sasa sisi tufate sunna ya Mtume kuondoa maudhi katika njia. Kwa hiyo tukenda tukamchimbia buku yule, na meli kwa darweshi. Sikutaka shekhe afanye chochote, kazi yote nikawa ni ifanye mimi, lakini ikawa darasa kubwa. Kumbe tukiona wanyama wamezagaa, mawe na vitu vya kuleta shari, inapaswa tuviondoe. Ndio moja darasa kubwa Mtume aliyotufundisha, hiyo ni rahmatan lil alamin. Basi kazi ile mimi nilifanya vizuri baada ya darasa ile ya shekhe. Kila napomkuta mbwa, paka na wanyama wengine waliokuwa wamekufa, siku zile nikimpanda baskeli basi huteremka kwanza, halafu nikaongeza yangu mie mwenyewe, nikisha kumzika yule paka, halafu naomba dua tena, namuelekeza kibla kama vile binadamu tunavyomzika. Lakini baadaye ikaenda hiyo hali mpaka nikawa naona tele njiani, ikanshinda sunna ile. Lakini bado tunatakikana sunna hiyo tuiendeleze. Kwa kumalizia, na sisi wenyewe binadamu kwa binadamu tunatakikana tuhurumiane. Kuhurumia wale wadogo, watu wazima hurumia wadogo, na wadogo weke heshima kwa watu wazima. Kuna kisa kimetokezea Mkokotoni. Kijana mmoja zamani alipata fursa kuja zake Lumumba, akamaliza form 6. Kwa hiyo wakati ule alikuwa ni steering akitamba. Baada ya kurejea kwao miaka mingi aliyokuwa akasoma mjini, mambo mengi alishampotea. Sasa anataka kwenda zake Tumbatu. Pale hakuna isipokuwa chombo cha mzee Kombo, nao ilikuwa ni dau. Kuvuka atavukaje isipokuwa msaada huu? Mzee Kombo alikubali kumpakia kijana huyu.
Lakini kijana huyu baada kwamba ashasoma alijitapa kwa yule mzee, akamuuliza mzee Kombo, umesoma we? Kwa sababu yeye ashamaliza form 6. Akamuuliza, mwanangu, elimu gani hiyo? Hii nilopata mie form 6 nimemaliza Lumumba. Akaambia hiyo mimi sijui, mimi nimesoma alif b tu, nimehitimu msahafu. Ah, mzee Kombo umepoteza umri wako wewe. Basi akajitapa katika kule kujitapa, akaendelea na dau hilo linakwenda. Mungu alighadhibika kwa majisifu yale, mara maji yakachafuka, ikapigwa ile dau lile, upepo likapasuka pande mbili, ubao huku na huku. Mzee Kombo alhamdulillah kamwachilia kijana Khalid, yeye sasa anapiga mikono. Yule Khalid kumbe kuogelea kwenyewe hajui, ndo kashasoma sana, ndo ile wafoka kulli dhi ilmin alim, kila mjuzi pana mjuzi mwingineo. Mzee Kombo anataka kuokoa maisha yake, anasikia kelele huku anakunywa maji tu. Basi aligeuka, kumbe Khalid hujui kuogelea we. Akaambia kumbe we ndio uliopoteza maisha yako na kuachilia. Kwa hiyo akaanza kupiga, lakini huruma. Alirejea tena mzee Kombo kwa techniques zile za ufundi waekwa ni nahodha, akambeba Khalid. Kuanzia siku zile ndo akawa skut kimya, hakuendelea na majisifu yale. Kwa haya machache, naomba ndugu zangu wa Kiislamu tuhurumiane. Unamwona kapotea, msaidie, na yule ambaye anaona wanyama, wazee, wake zetu na wote hawa wanatakiwa huruma zetu. Hayo ndio kama haya yaliyosema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Allahumma aghnina bililm wa zayyina bilhilm wa akrimna bittaqwa wa jamilna bilafia. La ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Lillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad.